Ongea nini, simama vizuri bwana.
Kwa kunipa nafasi hii. Kwa majina mmejua kama kawa the Russia man. Mimi ndio nasaidia Putin kulipua Ukraine. Na bado tunaendelea, hata Kenya ikileta kinyoriro tunalipua. Sasa Mr. Speaker, Kindiki siwezi muadvise. Umejua mtu kitu niligundua, even if you are clever now, so long as umeshaingia kwa kamp ya UDA, ile uprofesa yako inaisha, unakuwa mijinga. Mijinga original. Sio mjinga, mijinga. Ukikuwa mijinga wewe ni mijinga original. Mr. Speaker, maandamano itafanyika. Na Raila Amolo Odinga na crew yake wamesema ni Kamkunji na elsewhere. Na wamejaribu kutisha baba wakisema ati za 100K kubook Kamkunji. Mr. Speaker, hata 100K mimi sahi baba aseme anataka 100K, nitauza ng'ombe yangu shago nilipie baba ground. Kama ni 100K Kanjo wako na njaa. 100K peke yake ndio wanatisha nayo baba. Yenye hata sisi wanajakaranda tunaweza lipia baba au bebe aweke rali yake hapo. Mr. Speaker, nikienda ya pili, I'm still just on maandamano. Mr. Speaker, baba amesema kesho tutoke sisi kadri ya uwezekano yetu. Na baba amekuja kugundua wenye walipigia UDA kura ndio wanateseka. Ndio maana polisi wanalala na maji ya 20 na popcorn peke yake na KDF ikienda sana. Ukipata polisi kando ya duka na bila nakula KDF, huwezi amini vile polisi. Alafu na wao ndio wanatupiga risasi hapa. Na wanalala na KDF. Polisi anakula KDF asubuhi, mchana hapo analala na watermelon, alafu usiku popcorn. Alafu anaamka kwenda kubeba ile canister. Canister yenyewe anarusha inamwangusha chini. Sasa tapama, alafu anataka kupingana na mimi. Na mimi kwangu nakula ugali, nakula vitu heavy heavy. Ndio nikijua najua naenda maandamano. Sasa vile ilifanyika last time, wanabunge tutoke hapa mguu mpaka Kamkunji. Vile baba amesema. Kesho ni Kamkunji na kwingine. Hivyo ndio amesema. Umeona tu serikali ya UDA haiwataki mazuri. Wameleta mtu wa Iraq. Iraq tumejua historia ya Iraq ni vita. Sasa mimi ya Iran na Iraq ni kitu moja, vita. Hiyo Iran amekuja kufundisha watoto wetu nini vita. Sasa hivi mtaingia, mtaanza tu, utasikia Benson Mr. Speaker ameingia kwa ISIL group ama ameingia kwa Al-Shabaab. Sana sana mimi niko ready kuingia Al-Shabaab. Hiyo ndio yenye nataka. Nimesha monitor place nataka kulipua hii Kenya. Juu hii Kenya sio ya mali ya kuishi, ni ilipue iishe, kila mtu apewe mali yake abebe. Wewe uenda kama unaenda Tanganyika, enda Tanganyika. Kama wewe ni kwenda Iran, kama wewe ni wa kwenda Shakahola, enda Shakahola na pesa yako.
Time is over, time is over.
Nikimalizia Mr. Speaker, nimeona Mr. President amesema wenye wanaenda kuandamana ni wenye wanakasirika. Juu anataka kupatia youths kazi. Mwenyewe anataka kupatia youths kazi. Juu ukiona mtoto wangu wa miezi 9 ameweza kubeba mitungi mbili. Juu amejua future is not bright. Future ni mjengo. Alafu anasema ati enyewe ndio kazi analeta lakini ya mjengo. Mtoto wangu ukiona kwa nyumba anacheka. Ukimwona papa yangu namuita daddy yangu. Daddy yangu nini shida? Ako na 10 liters hivi. Juu amejua future is not bright daddy. Sasa mimi kenye nataka kusema wafungue tu ile border, Alshabab wakuje tulipuliwe, wenye wana learn kukua Alshabab kama mimi ni learn kukua Alshabab. Nikimalizia ya mwisho ya mwisho kabisa. Mr. Putin, I'm the only guy supporting you in Kenya. I want you to know how we will hold our conference, tuzidi kuajiri watu wengi, tulipue Ukraine. Tukimaliza Ukraine tunakuja Kenya, tunamaliza, tunagawia pesa yetu, tunaenda Shakahola kama ni wa Shakahola. Asante sana Mr. Speaker.